Sankwa ni katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga. Kwa niaba ya uongozi wa CCM wa kamati ya siasa halmashauri kuu ya mkoa, chini ya mwenyekiti wetu wa mkoa Ustaz Rajab Abdalla Abdulrahman, natokea mbele yenu kuleta hamasa na kutoa maneno machache kwa wananchi wa mkoa wa Tanga juu ya ziara ndugu yetu Paulo Christian Makonda, katibu wa NEC, Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi, ambaye ataingia mkoani Tanga tarehe 20 na ataondoka mkoani Tanga tarehe 22, Mwenyezi Mungu ikimpendeza. Kama chama, maandalizi yamekamilika na hamasa imekuwa kubwa maeneo yote ambayo ndugu yetu kwa ratiba atapita, lakini hata wale ambao hawakupata bahati ya kupitiwa na ziara hii wamejipanga kuja kumsikiliza kiongozi wetu. Madhumuni makubwa ya ziara hii ni makuu mawili. Dhumuni ya kwanza, anapita kukagua utekelezaji wa ilani ya chama chetu. Kama tunavyofahamu, mwaka 2020 Watanzania waliamua ilani ya Chama cha Mapinduzi itekelezwe kwa kipindi cha miaka 5. Kwa hiyo kama kiongozi wa chama, lakini kama mwenye idara ambayo inahusika kwa kina juu ya utekelezaji wa ilani, anapita kuona ni kwa namna gani miradi ya serikali, miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo tuliwaahidi wananchi inatekelezwa. Lakini jambo la pili ni kuangalia uhai wa chama chetu. Tunafahamu huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini mwakani pia tuna uchaguzi mkuu wa madiwani, wabunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo atapita pia anaona ni kwa namna gani chama chetu kinaendelea kujipanga kuelekea kwenye chaguzi hizi ili kukidhi madhumuni ya katiba yetu ya kushinda uchaguzi, kushika dola na hatimaye kuunda serikali. Lakini dhumuni la mwisho ni kuja kusikiliza kero za wananchi. Tunafahamu uongozi wa mkoa, uongozi wa wilaya umekuwa ukifuatilia na kutatua kero mbalimbali za wananchi, lakini bado zipo kero zinahitaji uongozi wa juu kidogo katika kuzitatua. Kwa hiyo ndugu yetu Paulo Makonda atatumia fursa hiyo kuwasikiliza wananchi, lakini hatimaye kutatua kero mbalimbali ambazo zitawasilishwa kwake. Na amekuwa na utamaduni wa zege ilali, huwa anatatua hapo hapo kadiri anavyozipokea. Kwa hiyo madhumuni ya kutokeza mbele yenu ni kuendelea kuhamasisha wananchi. Hii ni fursa, tuendelee kuichangamkia fursa hii kwa kuhudhuria mikutano ambayo ratiba zake zimeshatoka. Kesho tarehe 20 tutampokea pale Mkata saa 3 asubuhi, lakini tutafanya mkutano wa kusalimia pale Mkata. Baada ya hapo tutakwenda Pangani. Kabla tujafika Pangani mjini, kuna sehemu moja inaitwa Stahabu Kambona, atazindua shina la wakereketwa pale. Baada hapo tutaingia Pangani, atakagua ujenzi wa daraja kubwa ambalo linaunganisha Pangani Magharibi na ile Pangani nyingine, na hatimaye tutafanya mkutano wa hadhara pale Pangani. Baada hapo tutakuja Tanga. Tanga tutafanya mkutano wa hadhara kwenye uwanja wetu wa Lamole jirani na ofisi ya CCM ya wilaya ya Tanga mjini. Na baada hapo tutakuwa tumemaliza ratiba ya siku ya kwanza. Lakini siku ya pili asubuhi saa 3 hadi saa 5 tutafanya mkutano wa hadhara pale Muheza mjini. Na baada hapo atapata fursa ya kusalimia wananchi mbalimbali pale Segera kuanzia saa 6 hadi saa 7. Na baada ya muda huo ataelekea Korogwe, ambako napo pia tutafanya mkutano mkubwa wa hadhara pale Korogwe, maeneo ya stendi pale, ambapo ndugu yetu Paulo Christian Makonda kama nilivyosema hapo awali ataeleza utekelezaji wa ilani, lakini pia atatumia fursa hiyo kuwasikiliza wananchi kero zao, lakini pia na kuzitafutia ufumbuzi. Kwa ndugu wanahabari, ombi langu ni kuendelea kuwahabarisha Wanatanga, kuwahabarisha Watanzania kama ilivyo utamaduni wetu. Ndugu yetu atafanya vitu vingi, atafanya kazi kubwa sana ya chama. Ninyi mna jukumu kubwa la kuwahabarisha Watanzania, lakini pia kuwahamasisha ndugu zetu Wanatanga wajitokeze kwa wingi kwenye hayo maeneo. Fahari ya ndugu Paulo Christian Makonda ni kukuta watu wengi, lakini tunafahamu tunazo changamoto kubwa ambazo zinahitaji ufumbuzi, na kupitia yeye tunaamini tunakwenda kufanikiwa na kuzifumbua hizo changamoto. Zipo changamoto za barabara zetu za kimkakati, lakini pia zipo changamoto za maji, zipo changamoto kadha wa kadha ambazo Itawasilishwa na ndugu yetu Paul Christian Makonda atatumia fursa hiyo kuzisukuma na kuhakikisha changamoto hizo zinatatuliwa. Naomba sana tuendelee kuhamasisha wananchi. Asanteni sana.